Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Huu ni mwezi ushakatika, bado mama huyu yupo, nyumba yake ni mbovu, alala na majibwa. Mpaka sasa hivi hatuna imani ya kwamba iko siku sisi tutafikiriwa. Mimi ninayesimama hapa ninayezungumza, nyumba yangu sasa hivi nimeihama, ishakatika viambaza, tope na maji yote ya ndani. Mkitaka nikawaoneshe, nitakwenda waonesha. Sawa eh? Na sio mie tu, zote hizi ambazo zimetiririka na barabara ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo kilio chetu ni kwamba imani yetu ni ndogo, ndio maana tukaamua kufanya hivi leo, na tumeamua hapa kwamba mpaka kieleweke, tujue wapi tumewekwa, ndio barabara ituruhusu kumaliza utengezwaji.
Tulieni wananchi, kwa sababu tulitaka maendeleo. Kilio maendeleo, maendeleo, maendeleo ndio haya. Kwa hiyo kuweka mawe pale itakuwa sisi ni watu wa ajabu sana. Kuna wenzetu wa mitaa mingine wanataka hizi barabara ziende kwenye mitaa yao, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu katujalia sisi kijiji cha Mchanga Kwale, Mungu katupitishia neema hii. Kwa maana hiyo si busara, na sijawahi kuona katika tokea nipate fahamu zangu huku duniani kuona watu wanapelekewa maendeleo wakayakwamisha. Bismillah, naona Mchanga Kwale. Kwa maana hiyo wananchi, nawaomba iaminini serikali yenu, tuaminini viongozi wenu, tutawatetea, tutawafanyia kazi na inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Eneo hili leo nimekuja nimelikuta hali hii, nimefurahi sana. Najua kwenye eneo hili kuna changamoto amezisema Mheshimiwa Naibu Waziri, na juzi nimemsikia mkuu wa wilaya alikuja hapa. Si mlikaa naye? Ndio eh? Kule juu eh? Haya, pamoja na hayo lakini nataka niseme zile ahadi zilizotolewa na naibu waziri hapa tunakwenda kuzitekeleza, na ile ahadi aliyoitoa mkuu wa wilaya, fedha hizi tunakwenda kuwalipa watu wote wanaostahili malipo ndani ya kipindi kifupi kijacho. Changamoto hizi ndugu zangu zinajitokeza, lakini nia ya serikali ni njema, nia ya Daktari Hussein Mwinyi ni njema, na yeye ametuelekeza mtu asidhulumiwe hata shilingi moja fedha zake. Kwa hiyo kila anayestahili kulipwa atalipwa, na nataka niwatoe wasiwasi, fedha hizi hazitochelewa. Muda si mrefu anayestahiki ataitwa, taratibu nyingine zitaendelea, na hatimaye mwenye riziki yake atapata kile ambacho kimekusudiwa.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.